Naomba kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kufika maeneo haya. Kama alivyozungumza Ruvuma ametoka mbali na wengine, lakini kwa uwezo wake yeye tumeweza kufika hapa kujumuika katika mafunzo haya muhimu sana. Pia nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kunialika kuja kufunga mafunzo haya. Nasema hivi kwa sababu leo nadhani siku yangu ya nne tangu nilipopata uteuzi wa Mheshimiwa Rais kushika hii kamisheni ya ushirikishwaji wa jamii. Kwa hiyo hapa ndio nafasi yangu ya kwanza kabisa kufika hapa kufunga mafunzo haya. Kwa hiyo inaingia katika historia ya maisha yangu kwamba baada ya kuteuliwa kuwa kamishna, breki yangu ya kwanza ilikuwa ni Mtwara katika kufunga mafunzo haya ambayo kwa kiasi kikubwa au niseme kwa 100% yako chini ya kamisheni yangu. Ni moja ya madawati yangu yaliyo katika kamisheni yangu yanayoshughulika na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia pamoja na swala la haki za binadamu. Kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi ambaye kabla ya kuja hapa nilimjulisha kwa sababu barua ya mwaliko ilipitia kwake na kaniruhusu nije haraka sana. Nipende kuwashukuru kwa dhati kabisa ndugu zangu wa THRDC pamoja na Door of Hope kwa kuwezesha mafunzo haya. Niseme tu kwamba kwetu tuna deni kwa sababu swala la mafunzo katika jeshi la polisi kidogo linakuwa ni changamoto, kwa maana kwamba sio mafunzo ya aina hii yanafanyika mara kwa mara. Tunajitahidi kwa siku kuyafanya, lakini hatuyafanyi katika kiwango ambacho niseme kwamba kiko katika kiwango kikubwa sana, kwa sababu tunategemea sana wawezeshaji kutoka nje na kutoka eneo mbalimbali waweze kuja kutupa mafunzo zaidi kuhusiana na mambo yanayojitokeza mara kwa mara. Makosa ya unyanyasaji wa kijinsia ni makosa ambayo kwa kweli yameanza kujitokeza hivi karibuni. Zamani haya makosa yalikuwa ya kuzoeleka, lakini katika hii miaka hivi karibuni makosa kama haya yameanza kujitokeza sana. Ili sasa tuweze kukabiliana nayo, mafunzo ni kitu cha msingi sana. Hilo ni ukweli ambao haupingiki. Tunakubaliana tu kwamba mafunzo ni ya muhimu sana ili tuweze kwenda na wakati na mabadiliko haya ya matukio yanayojitokeza. Sambamba na mafunzo haya ya siku mbili yaliyofanyika hapa, niseme tu wazi kwamba jeshi la polisi sisi bado tunaendelea na maboresho ndani ya jeshi letu, kwa maana kwamba sisi tunashughulika na mihimili mitatu au tunafanya maboresho ya mihimili mitatu ambayo ni weledi, usasa na ushirikishwaji wa jamii. Mojawapo ni swala hili la kutujengea uwezo ambalo ni weledi, ambalo liko chini yangu ambayo ni ushirikishwaji wa jamii. Kwa maana nyingine kwamba mafunzo kama haya sasa yatatuwezesha kuweza kukabiliana na matukio haya ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara. Ndugu washiriki, nimepata taarifa kwamba mmepata mafunzo mengi na ya kutosha, na kama alivyozungumza MC ni mafunzo mengi ambayo kwa kiasi kikubwa nina uhakika ni package ya kutosha kabisa katika kufanyia kazi. Watendaji wakubwa ni makamanda, ma OCD na OC, na mmelenga mahali pazuri kabisa pamoja na ofisi ya DPP. Hatuwezi kukwepa kufanya kazi kwa kushirikiana na ofisi ya DPP kwa sababu sisi tunakamata, tunaandaa, tuna hoji, tukimaliza tunampelekea ofisi ya DPP ili aweze kuandaa mashtaka kulingana na ushahidi ulioko katika hizo kesi. Kwa hiyo mjumuiko hii kwa kweli umenipa hope sana sana na kuamini kwamba tunakoelekea kuna mwanga mkubwa wa kuweza kukabiliana na makosa ya aina hii ambayo yamekuwa yakijitokeza. Kwa hiyo kupitia hizi topiki ambazo mmejifunza, ni matumaini kwamba mmegusa kila engo ambayo ni muhimu sana katika upelelezi na katika kushughulikia makosa kama hiyo. Kwa hiyo ndugu washiriki, mafunzo haya sasa yatumike kama nyenzo zitakazowezesha kuwahudumia wananchi na wahanga wa ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto kwa umahiri mkubwa na katika kiwango kinachotakiwa. Kwa maana kwamba hapo bila kusahau kuzingatia haki za binadamu. Elimu mliyopata mkaitumie kuboresha utendaji wenu na mtende kazi kwa weledi na tufanye kazi kama wenye mali. Naposema kama wenye mali nadhani mnanielewa. Katendewa mtu lichukue kama la kwako wewe umetendewa. Sasa Tusitende tena kama kwa mazoea, lakini tutende kulingana na taratibu zilizopo. Tukaonyeshe mabadiliko huko tunakokwenda. Isije kuonekana ulivyokuja ndivyo ulivyorudi. Hapana, mabadiliko yakaonekane. Tufanye kazi kulingana na taratibu na vile vile tuonyeshe mabadiliko. Nazungumza hivyo kwa maana kwamba takwimu tulizonazo za makosa haya ya kijinsia kwa kweli sio nzuri sana. Kwa mfano kwa miaka ya nyuma tukianzia mwaka 2019 kulikuwa na wahanga zaidi ya 23,685. Mwaka 2020 ilipanda ikafikia watu 42,414. Mwaka jana 2021 walifikia wahanga 29,373. Ukiona idadi hii sasa, haya ni yale makosa ambayo yamekuwa reported na yakashughulikiwa. Lakini bado tuna matukio mengine ambayo watu wanaamua kumalizana kule kule majumbani mwao. Hasa haya ndio mambo ambayo sasa tunatakiwa tukayashughulikie. Swala la watu kutendewa makosa haya ya unyanyasaji na kuamua kukaa kuyamaliza, tukayakemee, tuhakikishe kwamba watu wanaotenda wanafikishwa katika vyombo vya usalama au wanafikishwa katika vyombo vya sheria ili waweze kushughulikiwa. Lakini tukiyaacha watu wakaamua kumalizana kule, maana yake yatazidi kuendelea tu. Kwa hiyo tujitahidi, hizi data sio nzuri sana, na katika kiwango hiki ina maana kwamba kama tutazembea zitazidi kuongezeka kila mara. Kwa hiyo tukasimamie kwa karibu sana kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Pamoja na kuwahudumia hao wahanga wa matukio haya, lakini vile vile tujikite katika kuzuia. Kuna msemaji mmoja amezungumza na nimefurahi sana kwamba wajibu wa sisi hapa tulipo na hii kamisheni yetu ya ushirikishaji wa jamii ni kuzuia zaidi na sio kupambana na kitu ambacho kimeshatokea. Tujikite kuzuia, lakini litakapotokea basi tuhakikishe tunalishughulikia kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Ndugu waandaaji wa mafunzo, ni matumaini yangu kuwa kupitia mafunzo haya kwa watendaji wa jeshi la polisi mmeweza kutujengea uelewa wa kutosha ambao kwa kiwango kikubwa sana nategemea tutautumia na itakuwa ni nyenzo nzuri ya kutuwezesha kuweza kukabiliana na haya makosa. Kubwa zaidi, tuwaombe sana, tuombe tuendelee kuwa na ushirikiano wa karibu katika maana kwamba kutusaidia, kutujengea uwezo inapobidi na tunapopata nafasi, mkiwa kama wadau wetu wa karibu. Kupitia forum hii kwa kweli imenifurahisha sana kwa sababu bila nyinyi wadau mafunzo kama tusingeyapata. Kwa hiyo msichoke tunapokuja kuwagongea hodi kwamba jamani, leo tutakuwa na program fulani na fulani, tunaomba mtusaidie kutuwezesha ili tuweze kufikia malengo. Nishukuru kabisa kwa jinsi mlivyoeleza kanda 11 mmejigawa. Hiyo ni nzuri sana kwa maana kwamba kila engo ya nchi yetu mmegusa. Kama alivyosema Bwana Nguruma pale, tulishakutana Zanzibar kule, mlikuja kutoa mafunzo aina hii wakati nikiwa Zanzibar. Kwa kweli ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo ninashukuru sana kama mlivyogawa kikanda, kwa maana sasa mtaendelea kanda zote at least kuhakikisha mnazimaliza ili watu waweze kupata uelewa wa pamoja. Na mimi niahidi tu mrejesho mtaupata. Na mrejesho mnaupata wapi? Ni kupungua kwa makosa. Hakuna kitu kingine. Hata sijui wenzangu kule watendaji, mrejesho unaupata wapi? Kupungua kwa makosa. Hapo tunajua kwamba hii elimu iliyotolewa hapa imesaidia katika kiwango kikubwa. Naomba nimalizie kwa kuomba tena niwahakikishie kwamba jeshi la polisi litaendelea kuwapa ushirikiano wote mtakaohitaji. Sisi tuko tayari kutoa ushirikiano wote kwa sababu lengo letu ni moja, kuhakikisha kwamba binadamu wote wanapata haki sawa na tunahakikisha kwamba wanatendewa katika kiwango sawa na hakuna unyanyasaji wowote ambao unatendeka. Kwa hiyo sisi tutakuwa mstari wa mbele kupinga vitendo vyote hivyo, na tutaendelea kutoa elimu kwa wengine ambao hawakuwepo hapa, kwa maana kwamba hao walioko hapa mtakaporudi, sio mkarudi nyie na mweke vitu vyenu chini, mtoe elimu kwa watu wengine ambao wamebaki huko vituoni kupitia mabaraza yetu. Nafikiri mnayafahamu yote mabaraza yetu tunayofanya kila siku, angalau uelewa uwe wa pamoja. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nichukue nafasi hii kutamka rasmi kwamba mafunzo ya haki za binadamu na ukatili wa kijinsia kwa kijinsia na watoto yamefungwa rasmi leo tarehe 26 mwezi wa 7 Mwaka 2022. Nawashukuru sana kwa kuni.